Mwamuzi Ahmed Arajiga ameteuliwa kuwa mwamuzi wa kati katika mashindano ya CHAN yanayotarajiwa kutimua vumbi kuanzia Agasti 2 mwaka huu. Arajiga amekuwa miongoni mwa waamuzi bora na kioo cha taifa la Tanzania, kwani amekuwa akifanya vizuri katika mashindano mbalimbali ambayo amekuwa akisimama kama refa wa kati. Mwamuzi msaidizi Ali Hamdani Saidi ameteuliwa pia kusimamia michuano ya CHAN, huku kwa upande wa Burundi akiteuliwa Emery Niagambo. Ahmed Arajiga, mwamuzi mwenye mwelekeo wa kimataifa kutoka Tanzania, anayeheshimika kwa usahihi na maamuzi thabiti. Wasifu na elimu. Alizaliwa mwaka 1991 katika mkoa wa Manyara, Tanzania. Tarehe kamili Julai 3 mwaka 1991. Anaishi na familia ndani ya Tanzania, mke na watoto watatu. Safari ya uamuzi. Mnamo 2022 alipata beji ya FIFA na kujiunga na orodha ya marefa wa kimataifa. Tangu alipopewa beji hiyo, ameongoza mechi kadhaa za kimataifa ikiwemo mchezo wa CAF Confederation Cup kati ya Asas ya Djibouti na AC Kigali ya Rwanda Septemba 10, 2022 na nyingine ndani ya mashindano ya CAF na mashindano ya timu za taifa. Januari 19, 2025 alisimamia mechi ya kundi la CAF Confederation Cup kati ya RS Berkane Morocco na Stellenbosch ya Afrika ya Kusini. Na mnamo Machi 21, 2025 aliongoza timu ya marefa wa Tanzania katika mechi ya mchujo wa kombe la dunia kati ya Botswana na Algeria huko Francistown. Uzoefu ndani ya Ligi Kuu Tanzania na mashindano ya dabi. Amechezesha mechi za Young Africans dhidi ya Simba Kariakoo Derby mara nyingi. Tayari ameongoza mara tatu hadi nne kabla ya Machi 25, ikiwa ni rekodi ya nyota kwa waamuzi watatu waliochezesha mechi nyingi zaidi kati ya timu hizo. Mechi zake maarufu ni Novemba 5, 2023, mechi ambayo Young Africans iliibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Simba, na Aprili 20, 2024, mechi ya Ligi Kuu Tanzania ambapo Yanga ilishinda bao 2-1. Data yake inasema kuwa mechi nne zilizochezwa chini yake kati ya Yanga na Simba, Yanga imefanikiwa kushinda mara tatu na kupoteza mara moja. Hakukuwa na sare. Yanga imefunga jumla ya mabao 8 na Simba 3 katika mechi hizo. Hali ya tuzo na mitindo ya uamuzi. Amechaguliwa kuwa mwamuzi bora wa Ligi Kuu Tanzania msimu 2023-2024 kwa utendaji wake usio na madoadoa. Katika msimu huu alitoa kadi 22 za njano, 2 kadi za nyekundu na akaamua penalti 3. Mbinu za waamuzi na sifa. Arajiga anajulikana kwa ufanyakazi wa usawa na uamuzi wa haraka, huku akionyesha ujasiri katika kutoa kadi nyekundu hata kwa wachezaji wakubwa kama Ibrahim Bacca wa Simba wa klabu ya Yanga, huku kucheza wakati ambapo mashabiki walitegemea uamuzi wa wepesi. Anazingatia sheria 17 za soka na huchukua msimamo bila hofu ya au presha ya timu kubwa kuanguka. Ahmed Arajiga ni mwamuzi mkali na mzoefu ambaye amejijengea sifa ya kutekeleza sheria na haki bila woga. Kupitia ushiriki wake kwenye mechi muhimu za vilabu na kimataifa, ameonyesha Tanzania inaweza kutoa waamuzi wa hadhi ya juu kwenye ramani ya soka la Tanzania, Afrika na duniani. Hapo mbele atatumikia kama msaidizi mkubwa katika mashindano ya CHAN 2025 na ana nafasi ya kurejea kwenye mechi za kombe la dunia za baadaye. Ahmed Arajiga ameteuliwa katika mashindano ya CHAN 2025 kwa sababu nyingi za msingi zinazohusiana na utendaji wake bora, sifa za kitaaluma na uaminifu uliothibitisha katika ligi za ndani na kimataifa. Arajiga alipewa tuzo ya mwamuzi bora wa Ligi Kuu ya Tanzania kwa msimu 2023-2024 kutokana na maamuzi yake ya haki, usahihi na hofu ya jumuiya kuelekea mashindano muhimu. Uzoefu wa kimataifa na CAF. Amekuwa akisimamia mechi za mashindano ya CAF kama Confederation Cup na Champions League pamoja na mechi za mchujo wa Kombe la Dunia na AFCON mwaka 2025. Kafanya kazi kwa mafanikio katika mechi za Afrika, kwa mfano RS Berkane dhidi ya Stellenbosch, TP Mazembe na Red Arrows Guinea na Liberia. Amethibitisha uwezo wake wa kushughulikia muda na presha. CAF ilimjumuisha Arajiga katika orodha ya marefa 25 wakati Central Referees walioteuliwa kuchaguliwa rasmi kwa ajili ya mashindano ya CHAN 2025 yanayofanyika Tanzania, Kenya na Uganda. Orodha ya awali ilikuwa na jumla ya marefa 63 wa aina mbalimbali. Kwa mujibu wa maoni ya wahariri na wachambuzi wa soka, Arajiga Ameonyesha maadili ya kazi, usahihi na ujasiri pale anapochukua uamuzi, hata iwapo una mgogoro na wachezaji au mashabiki. Kauli yake ya "better to be isolated for doing the right thing than praised for wrong doing" imezungumziwa na wanasiasa mbalimbali wa soka Tanzania. Ahmed Arajiga amechaguliwa kutumika katika mashindano ya African National Championship 2025 2025 CHAN kutokana na sifa yake ya kipekee kama mwamuzi aliyepigiwa chepuo ndani na nje ya nchi. CAF imejaribu kumpokea kama moja ya refari mzuri kwa ajili ya mechi za juu, hasa kutokana na rekodi yake ya usahihi na uamuzi wa haki dhidi ya timu za kiwango cha juu. Na hii ni Sport Mtaa TV. Endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo. Alau notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapopost taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Sport Mtaa TV. Na mimi ni Elizabeth.